Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Jingine ilikuwa ni kule Simanjiro, mmejenga zahanati, mmesema huduma za kada za afya, mganga mkuu amesema bado ana changamoto watumishi wa afya. Ili nimwagize RMO Manyara aende apitie ikama ya watumishi wake wa sekta ya afya na apeleke watumishi wa afya Simanjiro. Haiwezekani JMAT imetoa fedha zake kutoka huko alikotoa, wametujengea zahanati afu ikabaki wazi. Yawezekana kwenye wilaya hakuna watumishi, lakini mkoa ndio wenyewe. Watanzania eneo hilo walikuwa wanakosa miundombinu, hawana wataalamu. Leo miundombinu ipo, hakuna wataalamu. Wakati wataalamu wapo, hamisha wengine Babati kwa Mheshimiwa Sirro, peleka Simanjiro, kachukue Hanang, peleka Simanjiro na maeneo mengine. Mbulu, angalia huko. Kwa namwagiza RMO mkoa wa Manyara afanye mapitio ya ikama yake na apeleke watumishi kwenye kituo cha afya cha kule Simanjiro. Na mimi nipate taarifa kwamba watumishi wameshakwenda. Kwa hiyo hili JMAT mmefanya vizuri na kueleza mlioyaona ndiyo mambo tunayohitaji. Kule mkienda mkikuta changamoto tuambie haraka sana. Si tu kwa kutusubiri kwenye mikutano, nyie andika tu barua, katibu mkuu andika tumefanya ziara mahali A B C D, tumegundua haya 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 haya, serikali tunaomba ifanye hivyo. Tafanya. Nyie ndio jicho la pili la serikali.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.